Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Allahumma zidna ilman wa faqihna fi ddin. Amin ya rabbi. Ndugu Waislam, tukiwa katika barnamiji Ifahamu Dini Yako, na hii barnamiji ni barnamiji ya ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe mwenye kuwatuafikia ni wenye uaminifu katika kutoa ilmu na kuwa ni wakweli katika kutoa hii ilmu. Ndugu Waislam, jambo la kwanza nataka ujue kwamba wakati mrefu ama miaka mingi hii fiqhi imetangulizwa kama ambao kwamba ni dini. Yani fiqhi ni ufahamu wa wanavyuoni, lakini ilivyotangulizwa imetangulizwa kama ambao ni sheria ama ndiyo kanuni, na hivyo sivyo. Lau utamuuliza mwanachuoni yoyote ama shekhe yoyote nini tofauti ya hukmu shar'i na hukmu alfiqhi, atakwambia hukmu shar'i ni khitabu Allah, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hukmu alfiqhi ni atharu khitabu Allah, ni athari ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni fahamu, ufahamu wa mwanadamu. Na ufahamu wa mwanadamu ni mutaaddida, sio kwamba ni ufahamu mmoja. Ndio utasikia Imamu Shafi amefahamu hivi, Imam Malik amefahamu hivi, Ibn Hazmi Dhahiri amefahamu hivi. Kwa hivyo unaposema kwamba hii ni sheria, neno la fiqhi ama aqwalul fuqaha, ukasema kwamba hii ni sheria ya dini, hivyo ni makosa. Hukmu shar'i ni khitabu Allah ambao ni Qur'anul Karim, ni aya za Qur'ani, hiyo ndio hukmu shar'i. Ama hukmu alfiqhi ni ufahamu wa mwanachuoni kutoka katika ile hukmu shar'i ambao ni aya ama Qur'an. Kwa hivyo mwanachuoni anapotoa istinbati, hii yaitwa istinbati, anatoa kutoka katika hukmu shar'i ambao ni aya ya Qur'ani, ile huitwa fiqhi. Tawapigia mfano sana, twasikia ambao kila mtu anafahamu hivyo kwamba kuoa wake wanne ni sheria ya Kiislamu, yatumiwa lugha kwamba ni sheria ya Kiislamu. Wengine utawasikia wanasema kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu, na ili hali si amri ya Mwenyezi Mungu wala sio sheria ya Kiislamu, ni hukmu alfiqhi. Hiyo ni ufahamu wa wanavyuoni na mufassirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fankihu ma twaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Hii ni hukmu shar'i, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno kama hili, aya kama hii ina tafsiri nyingi, tafsiri zaidi ya nne. Kila mwanachuoni amefahamu aya hii kulingana na ufahamu wake, ndio alivyofahamu. Wengine wamefahamu kwamba fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, wamefahamu kwamba wake ni wanne, yani Muislamu anafaa aoe wake wanne. Hii ni moja katika tafsiri na ndio tafsiri iliyoenea. Lakini kuna tafsiri nyingine pia inayosema kwamba fa in lam ta'dilu fawahidatan, kwamba ikiwa hamtoweza kufanya uadilifu fawahidatan, basi ni moja. Mfasiruna wengine wasema kwamba mke ni mmoja, kwa sababu huwezi kufanya uadilifu, utadhulumu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu muharraman alaykum fala tadhalamu, enyi waja wangu, mimi nimeharamisha dhulma, mimi mwenyewe ni haramu kwangu mimi dhulma, na nimejalia dhulma kwenu nyinyi ni haramu, fala tadhalamu, msidhulumianeni.
Na Mtume atuambia inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama. Kwa hivyo asema maadamu hatuwezi kufanya uadilifu, basi mke ni mmoja. Hii ni tafsiri fiqhi. Mufasiruna wengine wakwambia la, wake ni tisa. Fankihu ma twaba lakum minan nisa'i mathna, ni wawili, wa thulatha, watatu hao wamekuwa watano, wa rubaa ni wanne, wamekuwa tisa. Na alosema hivi sio kwamba ni wanavyuoni wa Shia, la, ni wanavyuoni wa Sunni kulingana na ufahamu wao. Mmoja ni al-Imamu Nakhai. Al-Imamu Nakhai ni mmoja katika asri yake na ni katika tabiina. Huyo alikuwa ni mwanachuoni mkubwa kama vile tunavyomjua Abu Hanifa na Imamu Shafi na Imam Malik, na yeye wakati wake alikuwa ni imamu mkubwa al-Imamu Nakhai. Sio kwamba alosema maneno haya ni mtu wa kawaida, la, kulingana na ufahamu wake yeye amefahamu hivyo. Na imamu mwingine ni al-Imamu Ibnu Abi Layla, naye ni katika wanavyuoni wakubwa, wao wasema ni tisa. Wengine wasema la, biduni al-adad, pasi na idadi. Al-Qadhi Abdul Wahhab al-Maliki yeye asema hivyo, asema hii mathna wa thulatha wa rubaa, hii ni ala sabili almithali, lakini waweza ukaoa bila adad, bila ya idadi. Zote hizi ni fiqhi. Ya wanne ni fiqhi, ya moja ni fiqhi, ya tisa ni fiqhi, ya bila adadi ni fiqhi. Hizi zote ni fiqhi, sio hukumu shar'i. Kwa hivyo unaposema kwamba hii ni sheria ya dini, hii ni sheria ya Kiislamu, hapo utakuwa umekosa. Sheria ni ile ambayo kwamba lau sisi tutakusanyika tuwafikiane moja katika hii rai, tuchegue, tuseme sisi tutachagua rai kama hini. Tunapokuwa tumeafikiana sote tukachagua rai moja katika hizi rai nne nilizozisema, hapo itakuwa hiyo ndiyo sheria yetu. Lakini maadamu hatujaafikiana, basi kila mtu ana rai. Hiyo ndiyo sheria. Sheria ni tuwe tumeafikiana sote, itakuwa hiyo ndiyo sheria yetu. Kwa hivyo hii zote ni fiqhi, ufahamu wa mwana chuoni. Kwa hivyo jambo ambalo kwamba ni hukmul fiqhi, lazima useme hii ni hukmul fiqhi, sio useme kwamba hii ni sheria ya dini ama ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo ni kuhusu kupangilia katika udhu. Je, ni sunna ama ni lazima upangilie katika udhu? Yani vipi? Yani wewe wakati wa kutawadha ukaanza miguu kutawadha, halafu ukafuatilia hizo sehemu zingine, je, udhu wako utakuwa uko sawa ama hauko sawa? Huku ndo kwaitwa kupangilia, ambao ni at-tartib. Huko ndo kupangilia. Je, ni lazima kupangilia ama ni sunna? Wanavyoni wamekhtalifiana, na kukhtalifiana kwao sikwambii kwamba jamhurul fuqaha wamesema hivi na mmoja wao katika chuo kimoja naye amesema hivi, la, wamekhtalifiana nusu kwa nusu. Nusu wamesema ni sunna na nusu wamesema ni ruknu min arkani swalat, ni nguzo katika nguzo za swala, na nguzo ukiwacha huwa imevunjika. Kwa hivyo ni nguzo katika nguzo ambayo ni lazima. Kwa hivyo wanavyoni wamegawanyika nusu kwa nusu, nusu wanasema ni sunna, nusu wanasema ni ruknu min arkani swalat. Tuangalie rai zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie, fasalu ala dhikr in kuntum la ta'lamun, tuwaulize wanavyoni tupate kujua ikiwa hamujui. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa, rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa na rai ya kutoka chuo cha Imam Malik ambao ni rai mashhur, na riwaya ya kutoka chuo cha Ahmad bin Hanbal. Wao wasema atartibu sunna, huku kupangilia kwa udhu ni sunna, sio lazima. Kwa hivyo waweza ukatoka choni, pengine wafanya kazi kwenye maofisi, ukatoka choni, uko choni, ukaosha miguu yako, ukavaa viatu, ukitoka nje ukaenda ukakamilisha udhu na udhu wako uko sawa. Wanaosema hivyo nani? Wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa na wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imam Malik, riwaya mashhur, na riwaya ya Ahmad bin Hanbal. Wao wanasema at-tartibu sunna, kupangilia kwa udhu ni sunna, na sio faradhi. Sasa tutataka kujua dalili yao ni nini kutuambia neno kama hili, kusema kwamba tartibu ni sunna. Lazima tujue ili moyo upate kukinai. Utakapomfuata mwanachuoni ni lazima moyo wako ukinai, usifuate kwamba jina lake kubwa ni fulani, basi mimi maadamu amesema namfuata. La, ni lazima ujue dalili zake, ni kwa nini amesema ni sunna, ni kwa nini amesema ni faradhi. Lazima ujue, moyo wako upate kukinai na umwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wako uko radhi na ile rai. Kwa hivyo tuwaulize nini dalili yao hawa wanasema kwamba atartibu sunna. Dalili yao wasema ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila salati, mnaposimama kuswali, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aydiyakum ila almarafiqi, na mikono yenu mpaka kwenye viwi vya mikono, wamsahu biruusikum, na mupanguse vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao wasema aya, angalia hii ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya kama hii ndio aya ya udhu ameileta. Angalia hii aya ya Mwenyezi Mungu amesema faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, Mwenyezi Mungu ametumia atfil wawi, ametumia harufu ya wao, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Na maana kilugha ya Kiarabu harufu ya wau maana yake tufidul musharaka. Maana ya wau inafaidisha ama inamaanisha kwamba ni musharaka, sio kwamba ni tartib. Nitatolea mfano. Mfano kwenye lugha ya Kiarabu useme kharaja Muhammadun wa Aliyun, kharaja Muhammadun wa Aliyu, ametoka Muhammad na wa Aliyu, wao ambao ni wao latfu, wa Aliyu na Ali. Kwa hivyo Muhammad na Ali wameshirikiana kutoka. Sasa hawa wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ameweka atfil wa. Lau angekuwa yataka tartib angeweka harfu ya fa ama ya thumma ambao ni atfi. Yani thumma kwenye lugha ya Kiarabu unaposema kharaja Muhammadun thumma Aliyu, ametoka Muhammad kisha Aliyu. Thumma hini ni harfu al-atfi tufidu tartibu wat-tarahi. Yani hii harfu al-atfi inafaidisha ama inamaanisha kwamba jambo kama lile lilofanyika, tartibu linafanyika kwa mpangilio. Kama ukisema kharaja Muhammadun thumma Aliyu, ametoka Muhammad kisha Ali. Kwa hivyo wa kwanza alotoka ni Muhammad kisha akafuatia Ali. Kwa hivyo wasema hawa kwamba lau Mwenyezi Mungu angekuwa anataka tartibu tutungamanishe, angetumia harfu ya thumma ambayo ni tufidu at-tartib, ama harfu al-fa faghsilu wujuhakum fa aydiyakum ambao pia ni tufidu tartib wa taqib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa haimaanishi kwamba tufuatilize, yani tupangilie kama mnavyosema. Hii ndiyo dalili yao ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa na wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imam Malik na riwaya ya Hanabila. Rai ya pili ni rai ambayo kwamba inayotoka kwenye chuo cha Imamu Shafi'i, chuo cha Imamu Shafi'i na chuo cha Adh-Dhahiri na riwaya mashuhuri ya chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Wao wanasema la, sisi tuko na hadithi ya kuonesha kwamba at-tartibu ni ruknu min arkani swalati. Hadithi yao ni ipi? Hadithi ni ile wasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Makka, alipokuwa anataka kuzunguka Swafa wal Marwa, fatala qaulahu ta'ala, Mtume alisoma neno lake la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna swafa wal marwata min sha'airillah. Alisoma hili neno la Mwenyezi Mungu ambalo linasema inna swafa wal marwata min sha'airillah. Alafu aliposoma Mtume akasema abda'u bima bada Allah, naanza kama alivyoanzisha Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, inna swafa wal marwata. Kwa hivyo Mtume akaanza mwanzo kutufu Swafa, Alakusai Safa kisha akasai Marwa. Kwa hivyo asema hii ndiyo dalili yetu kwamba abda'u bima bada Allah. Lakini wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa wao wajibu wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema abda'u bima bada Allah, amesema kwenye udhu ama kwenye haji? Jawabu amesema kwenye haji, sio kwenye udhu. Na kisha wasema wanavyuoni wa Abu Hanifa kutoka chuo cha Abu Hanifa, wao wasema mambo anayoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yote yanamaanisha kuwa ni faradhi? Mtume amefanya mambo ya sunna, mambo ya faradhi na mambo ya kawaida. Kwa hivyo haimaanishi kwamba hili jambo ikiwa Mtume yalifanya sio kwamba ni faradhi, pengine ni sunna, kama swala ya tarawih. Mtume ameswali swala ya tarawih. Swala ya tarawih ni sunna ama ni faradhi? Ni sunna. Lakini hawa wajibu ambao kwamba wanaosema kwamba tartibu ruknu min arkani salat, wasema la, si tunayo hadithi nyingine iliyoko kwenye Sahihi al-Bukhari na Muslim ya Uthman bin Affan na ya Abdullah bin Zaid kutokana na sifa za kutawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo Mtume alitawaza kuanzia tasmia mpaka kuosha miguu. Kwa hivyo sisi hii ni dalili kwamba kuonesha Mtume amefanya tartib, na hakuna hadithi inaonesha kwamba Mtume alitawadha bila ya tartib, bila kupangilia. Hawa Abu Hanifa wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hiyo hadithi amechagua akmal, kukamilisha ule udhu, lakini haimaanishi kwamba si hatufai kufanya at-tartib. La, hakumaanisha hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema kwamba udhu ni lazima tupangilie. Ndugu Waislam, hizo ndio rai mbili. Rai ya kwanza wao wasema kwamba at-tartibu ni sunna, kupangilia katika udhu ni sunna, na dalili yao tumeisikia. Na rai ya pili nao wasema kwamba la, at-tartib ruknu min arkani udhu, ni nguzo katika nguzo za udhu, kwa hivyo lazima utawadhe kwa kupangilia. Na wote hao ni wanavyuoni wa kutegemewa. Na wewe ndugu Muislamu una haki kuangalia ile rai ambayo kwamba moyo wako umekinai nayo na ufuate bila wasiwasi wowote, na ile rai ambayo hukinai nayo mwachie mwenyewe. Na hivyo ndivyo walikuwa wakisema. Wa ila huna wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.